Ama kuhusiana na hivi vinyama, wanasema linalozungumzwa lipo kama halipo laja. Kwa kweli kule kuna historia ya wanyama wa ajabu kabisa. Kuna mnyama wanamuita kinyenge.
Mhm.
Na huyu mnyama mimi sijamshuhudia kwa macho. Nasema hivi kwa sababu umeniuliza, usingeniuliza nisingethubutu kusema maneno haya. Shekhe asema nini vile? Kwa sababu tulienda wote kule na tukasikia hayo.
Mhm. Mm.
Sasa wakati tunakuwa kule, vinyama vinavyoitwa vinyenge ni vinyama ambavyo vina ajabu sana.
Mm.
Wanasema hivi havili chochote isipokuwa vinakula kuku, kwa sababu tabia yao Mwenyezi Mungu alivyowaumba sehemu ya makalio yao, wakijifunua kuna kitu cheupe kama punje.
Mhm.
Kwa hiyo huwa wanaenda pahala wanafungua makalio yao yale, inaonekana ile punje. Utamkuta kuku anakimbilia ile punje, akigonga tu anamnasa, afu anamchukua, ndo kishammaliza, anaenda kumla.
Mm.
Sasa jambo la pili wanasema pia tabia yake ni kuchukua sehemu za siri za kina baba katika korodani zao hizi. Watu kule wakijisaidia porini, na wazee wa zamani wana hekima nyingi, mara nyingine wanakanya jambo kiujanja, lakini anasema mtu anayejisaidia porini, mara yule mdudu akipita fyu, ndo kashammaliza huyo mtu, kishamuua.
Mm. Mm.
Na wanasema ujaji wake akishafika karibu humuoni, akiwa mbali humuoni, unamuona akishafika hapa na kisha kujeruhi. Lakini pia ni sehemu ambazo pia zilikuwa zikisemeka sana na mambo ya kishirikina.
Mm.
Kwa hiyo pia inawezekana vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini kumbe ni vitu vya mazingira ya kishirikina. Mungu ndo mjuzi zaidi.